Gani na ulikuwa unafanya kazi kivipi uwanjani? Kwa kiasi kikubwa alifanikiwa kuwadhibiti Berkane.
Yeah, Fadlu simdai chochote kwa jana.
Naam.
Kama kocha alifanya homework yake vizuri, plan yake, setup, kila kitu kilikuwa on point. Credit kwake kiukweli. Sometimes unapoteza mechi ya mpira wa miguu au unakosa matokeo ambayo unayataka, una appreciate quality na mazingira yaliyotokea, lakini kimsingi ni kwamba Fadlu jana alikuwa na setup nzuri sana. Haukubadilika mfumo wa Simba, isipokuwa utumikaji wa baadhi ya wachezaji jana ndo ulibadilika, na kuanzia kwenye phase ya tatu, achana na phase ya pili, kuanzia kwenye phase ya tatu ndo kulikuwa kuna mabadiliko kidogo kwa jinsi ambavyo tumezoea Simba ambavyo imekuwa inacheza. Kwa maana ya Simba mfumo wao ulibaki ule ule, wanne wawili watatu mmoja, wakiwa wanatoka nyuma, lakini zaidi na zaidi jana tulikuwa tunaona Zimbwe anafunga safari, Kapombe naye anafunga safari kwenda mbele zaidi, and then nyuma wanabaki masenta baki wawili Chamou Karaboue na Che Malone, lakini mbele yao kunakuwa kuna namba sita wawili Kagoma na Fabrice Ngoma ambao hawa walikuwa wana jukumu moja. Mpira ukitoka kwenye phase ya kwanza ambao ni progression, ukifika kwenye phase ya pili Kagoma na Ngoma walikuwa wanapewa uhuru wa kupiga pasi ndefu, kwa sababu mwalimu wa Simba alihisi Berkane kuna muda wanafanya high defensive line, kwa hiyo alihitaji Mukwala kutumika kama target man. Kwa hiyo Simba wakifika kwenye phase ya pili walikuwa wanajaribu kupiga mipira mirefu moja kwa moja ili kwenda kwa Mukwala, na ni kwa sababu nyuma ya Mukwala kulikuwa kuna wachezaji watatu ambao wanaweza kushinda second balls, kwa maana ya Elie Mpanzu, lakini pia alikuwepo Budo Mutale na Jean Charles Ahoua. Hawa wote walikuwa wanatumika kuweza kushinda zile second balls, ila kwa bahati mbaya ni kwamba Mukwala hakuwa na usahihi wa kuweza kureceive ile mipira na kuihold ili iweze kuja kupokelewa na hawa namba 10 watatu ambao nimewataja, na ni kwa sababu mipira mirefu mingi ambayo ilikuwa inapigwa ilikuwa inakutana na masenta baki wawili wa Berkane ambao wote ni tunasema ni warefu kweli kweli. Ukimtazama Dayo ni dominant hewani, yani kila mpira mrefu ambao ulikuwa unapigwa Dayo alikuwa wa kwanza kuweza kuwini, lakini ukimtazama Taifu naye ni center back ambaye ana experience, amecheza Malaga, ni mrefu kweli kweli hewani. Kwa hiyo Mukwala akawa anapata shida sana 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 kwenye hii mipira mirefu. Lakini plani nyingine ya Simba sasa ya kuweza kuwafungua, tunawafungua vipi kwenye low build up? Kwenye low build up tumezoea mara nyingi sana Mpanzu huwa anaingia ndani, Ahoua na Mutale wanatengeneza idadi ya namba 10 watatu. Lakini jana kilichotokea, mwalimu hapa alihitaji kumfanya Mpanzu kuwa mchezaji free, awe free kabisa, hana role maalum. Na ni kwa sababu gani? Mpanzu ni dribbler, ni ball to feet, ni mtu ambaye anaweza kuspeed up mchezo, anaweza kupokea mpira eneo lolote akatani kisha akaanza kutembea. Kwa hiyo mwalimu alihitaji kumfanya kuwa free. Sasa tunafanya nini? Niko na Ngoma na Kagoma kwenye half space hapa, kwenye haya maeneo nahitaji pia kuwa na namba 10 watatu. Shomari Kapombe nimezoea huo unafanya overlapping movement, unaukumbatia upana wa uwanja kisha unamwacha winga aingie ndani. Lakini jana muda mwingi mwalimu alikuwa anamtaka Shomari Kapombe kufanya underlapping movements, yani sio mikimbio ya kukimbilia pembeni, badala yake anaingia ndani kuwa kama namba 10 na Mpanzu anakuja kuombea mipira kwenye haya maeneo ya chini na kwenda pembeni kisha kuingia ndani zaidi. Kwa hiyo alimtengenezea mazingira ya kuwa free zaidi, na kitendo cha Kapombe kuingia ndani alikuwa anakwenda kumhala Taifu, huyu center back wa Berkane. Kwa hiyo Mpanzu akikokota mpira ana uwezo wa kuingia akiwa na room kubwa sana mpaka kwenye box. Tazama goli ambalo Simba walilifunga. Mpanzu amereceive mpira, ametembea umbali mrefu, na ni kwa sababu Taifu alikuwa under pressure, akachagua akapiga cross ambayo Mukwala alikosa, and then Mutale alikuwa amefanya movement back post, akaenda kuifikia akafunga pale pale near post. Kwa hiyo plani ya kwanza ya kumfanya Mpanzu kuwa free uwanjani ililipa jana. Credit unaweka tiki hapo kwa kocha Fadlu. Plani ya pili ni nini? Pale ambapo tunapoteza mpira, tunajua mara nyingi Berkane wanacheza kwenye 4141. Utamkuta Kamara anasimama mbele ya masenta baki wawili Taifu, lakini pia Dayo hapa kwenye hili eneo. Sasa Kamara tulikuwa tunazungumza kwamba huyu ndo mchezaji ambaye ana dictate tempo ya Berkane, anaamua wacheze vipi kwa sababu ni pasa. Sasa Simba wakipoteza mpira walikuwa wanakaba kwenye 442, lakini 442 yake ilikuwa vipi? Hapa winga alikuwa ana drop anakuja hapa, lakini pia Jean Charles Ahoua naye ana drop. Mutale na Mukwala ndo wanaanzisha mstari wa kwanza wa ulinzi.
Lakini Mutale kwa jinsi ambavyo anatembea, hatembei sambamba na Mukwala kwenye pressing. Badala yake Mukwala ndo anatumika kama trigger ya kwenda kuwa press masenta baki wawili wa Berkane, kisha Mutale ana